Nawaambia wazi wazi, jana tu sijui juzi mmoja ansimama azungumza. Asema kuna hawa ndio wafaa wapigwe vita, waitwa masalafi hao. Ehe, bana kuba. Wana nini hao masalafi? Asema hawa wapinga mashia, wasema hata vile vita vya Iran kule na Israel afadhali tusupport Israel. Nani anasema maneno? Kuna salafi yote anasema maneno?
Kuna wengine ambao kwamba siku hizi wajiita salafia, hawa ndio watu ambao kwamba ni hatari sana. Yataka tuzingatieni sana na tuwe na tahadhari sana wa umma wa Kiislamu. Watu ambao waitwa salafia tuketi nao mbali sana, kwa sababu wao wakufurisha watu wa tarika, wakufurisha hawa watu waitwa mawahabi pia makafiri. Watu wote makafiri, wao peke yao ndio Waislamu. Juzi nikasikia moja katika mazungumzo yao, wazungumza sema sikia nyimbo hizo, sikia nyimbo ile. Allahu ya Allahu ya Allahu ya marja al-qasid, sikia nyimbo kafir, kufr, kufr hizo. Jamaa, Allahu ya Allahu ya Allahu ya marja al-qasid ya ghautha, sema ni nyimbo, ni ukufri. Na watu wasikiza na wakubali. Hakuna darasa lolote, zisikieni zile kasi zenu ambao wanaosikia. Hakuna darasa ataisoma aimalize bila kutukana. Mtume amekuja kutufundisha sisi kutukanana. Atukana tu khurafi, kafir, mushrik. Dini yao ni ya kutukanana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alikuja akahutukana watu, haingalikuwa Uislamu leo imekuwa namna hii. Angalia Nabii Allah Musa alayhi salam, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia aende kwa Firaun, Firaun yule ambaye alisema nini? Ana rabbukumul a'la. Ana rabbu, yeye ndio Mola haswa. Huyo ni mtu kuzungumziwa tena huyo. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye alimwambia vipi? Idhhab wa qul lahu qawlan layyina la'allahu au yakhsha. Qawlan layyina, nenda kazungumza naye, kazungumza naye vizuri, taratibu, kwa heshima. Huyo alisema ana rabbukumul a'la. Sisi ambao hupiga matari, hufanya hauli, tambi, kisha hutukana. Mwambie mtu kwa ndia, yani kwa ilmu. Kwa hivyo yataka tuzingatieni sana tukizungumza maneno. Leo hii ulimwengu ulivyo, kama hivi vita vilioko vya Iran. Sasa wewe utasapoti Iran, utasapoti Yahudi? Yahudi ambao kwamba hupiga Waislamu Gaza ni Masunni, hupiga Palestine. Na hawa salafia husapoti Mayahudi, usema ni sawa sawa wale wapigwa. Angalia akili namna gani zilivyopotoka. Katika jambo la umoja tusiangalie itikadi, ngoja wakati itikadi akieleza itikadi ambayo kwamba si yako, pambana naye wakati ule, mjibizane, umueleze usawa.
Si niliwaambia guilty until proven innocent. Na wao najua wakasirika nikisema maneno, lakini waongo. Sikilizeni, twasema tena na tushasema na tuendelea kusema. Hatuko na mashia wala hatuko na mayahudi, la'natullahi alaihim tatra ila yawm alqiyama. Hawa wawatukana wakeze mtume wetu hatuwataki, na hawa wameghadhibikiwa na Mola wetu aliyewaumba, vipi tutakuwa na wao? Hawa wote hatuwataki. Lazima kama si huyu ni huyu. Ndio mimi huambia nyinyi, hata ukienda shule kule answer ni A B C D, nyinyi mna A na B tu, basi sisi tunataka C, none of the above, la hawa wala hawa. Bwana, utakunwa soda gani wewe? Coca-Cola ama Fanta? Anna sukari, sinwi Coca-Cola wala Fanta, nitakunwa maji. Lazima kama uni Coca-Cola wewe una Fanta. Alafu mwasema watu wazungumza kwa ujeuri, watakaozungumza vipi muongo? Masalafi wasema watu wote makafiri. Siku hizo wasema hata wale mawahabi pia wenzao waita makafiri wa mawahabi. Jamani, nani anasema maneno? Hatusemi wewe kafiri, hatukukuita kafiri. Si uongo jamani? Sasa nikisema akhurafi is guilty until proven innocent, nimekosea? Miji guilty tu hii. Akikwambia kitu nenda kahakikishe. Wallahi, na utakuja kunikumbuka maneno yangu. Kila wanachokisema hawa kuwa mwana wa chuoni fulani amesema hivi, ukienda utakuta ni sivyo. Ima ameyakata yale maneno ama amemsemezea uongo. Hawana haya wamsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa.
Sijuzi washatuambia hapo, kiita mtoto wako Muhammad enda peponi tu wewe. Enda peponi. Urongo ya akhi, urongo. Kadhab ya akhi.
Man wulida lahu mauludun fasammahu bismi tabarrukan bi au hubban li huwa wa mauluduhu fil janna. Yani atakaye, Mtume asema atakayepata mtoto akamwita kwa jina langu kwa ajili ya kunipenda mimi ama kwa kutabaruku na mimi, yeye na mwanawe wataenda peponi.
Si urongo. Hatuambieni kweli. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah hawakumheshimu wamsemezea uongo, watakuja kuwasemea ukweli maadui zao? Hawezi. Kadhab ndio walivyo hivi. Kwa usisikie khurafa ikikwambia kitu khurafa, mimi nakwambia kabisa, wewe mwanzo ukitaka kusalimika na shubha zao, akitoa shubha mwanzo sema mrongo, kisha hata usifikirie ni mrongo. Hata Ibn Rajab anasema mrongo. Wallahi nakwambia, ukisikia khurafa yakwambia akutajia mwana wa chuoni, hata Ibn Baz pia anasema nenda kaangalie. Wallahi nakuhakikishia utakuja kugundua kuwa ni muongo. Na hiki changu, chukua hii kaida, nenda kamwangalie khurafi yoyote akutajia. Ibn Baz mwenyewe anasema, Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema, nenda karudi uangalie, utakuta imma kakata yale maneno ama hajasema kabisa. Apenda kusingizia watu uongo, na ushahidi huu hapa mmewapa hata si kitambo.